Matokeo yangegeuka, yangekuwa nyie ndo mmefungwa goli nyingi za idadi hiyo, nyie mngelia na uongozi wenu au nyie mngelia na kocha?
Sisi katika maisha tulina uongozi wala tulina kocha. Sisi tunalia, yani sisi tunakubaliana na matokeo yanayotokea. Kwa sababu ukiangalia bango limeleta sababu, kwa sababu hata walikozindulia jezi kule mlimani Kilimanjaro kule lishaenda lipo pale juu. Yaani lipo pale juu. Sisi huwa tulina na kocha wala tulina nani. Ila wasioelewa ndio maana wana, ila sisi kwa fuata kile kipindi tunatoa sare na Club Africain hapa. Tunaoelewa mpira tuliongelea kimpira tukasema kwamba lolote linaweza likafanyeje litatokea huko ugenini. Kwa hiyo tuombe Mungu, tuendelee kuiombea timu yetu iende salama na ipate matokeo mazuri na irudi salama. Na kweli nikawa hivyo.
Young Africa sasa hivi mnaelekea kuzindua jezi mpya. Nimeona ile kuna kihamasa fulani cha kuzindua jezi mpya. Mtaenda na moto ule ule kwamba jezi zitakuwa kali kuliko jezi za ambavyo mtakapoelekea kwenye kucheza michezo ya kimataifa, jezi ambazo mtakazozitumia. Ushapata fununu kidogo?
Yaani fununu nazo, lakini kuiangalia kwamba Yanga katika jezi hatujawahi kufeli. Yaani kwenye swala la jezi, yani Yanga liondolee shaka. Yaani tunapata uzi ambao ni OG, jezi ambao ni OG, ambao yani hivi wewe GSM anaweza kukuletea kitu fake. GSM ana brandi kubwa. Kwa hiyo na zile jezi anaziuza sehemu ndefu, sehemu kubwa Marekani, Ujerumani, Hispania, Italy, Argentina. Sasa hivi sasa Argentina ndo zinanunulika kuliko hata Tanzania.
Ah bwana.
Yaani sasa hivi Argentina ndo zinanunulika kuliko hata Tanzania, mimi nakwambia sasa. Yaani sasa hivi Argentina ukipeleka jezi za Yanga, yani wewe unanunua kwa shilingi, kule zinanunuliwa kwa dola.
Eh bwana.
Yaani dola, yani jezi moja unaweza ukashangaa inauzwa hata milioni 5.
Oh. Sasa nikuulize swali moja kuhusu hapo hapo, tuende kwenye jezi hapo hapo. Kuna container lilikamatwa la jezi feki. Wewe binafsi yako kama shabiki unakemea lini lile tukio, au wewe ni mmoja wa watu ambao wanavaa jezi feki au ingizi pato la timu yako ya Young Africa?
Yaani mimi katika maisha sijawahi kuvaa jezi feki. Yaani bora kama nimekosa jezi nikose jezi. Lakini mimi ukiona mimi ndo maana mimi jezi zikitoka tu siku ya kwanza tip mimi napata jezi. Yaani mimi sisubiri mpaka sui zitoke awamu ya pili, sui zitoke sui. Mimi yani jezi zikitoka tu siku hiyo hiyo navaa jezi siku hiyo hiyo. Mimi napata jezi original. Ila nachowaomba wa Tanzania, wana Yanga, hasa wana Yanga, tuepukane na haya mambo. Tunaponunua jezi feki tunakuwa tunaizofisha Yanga, kwa sababu pale hatuzofishi kwamba yani nembo ya Yanga inakuwa inazofika. Alafu kwamba hata na tuliompa tenda hii ya jezi, angalie logo ya Yanga inaenda wapi. Yaani aisimamie logo yake isisambee sambee kwa watu matapeli, kwa watu wauni. Yaani ule ni uhuni. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba sisi wa Tanzania unapoona jezi haiuzwi chini ya ile bei ambayo klabu imetangaza, usinunue, jua hiyo fake.
Chini
Chini ya bei ambayo kwamba klabu imetangaza. Kama klabu imetangaza 50,000, hakikisha umenunua jezi 50,000. Isije kama mtu akakuletea jezi ile ile akakwambia bwana hii jezi shilingi 15,000. Kataa. Mwambie kwamba hii jezi siwezi kununua, hii jezi ni fake. Nataka jezi ya 50,000. Nenda klabuni, nenda Salamanda, nenda wapi hapa Kinondoni kwa nani huyu? Kwa Vunja Bei, nenda Sandaland, Mr.
Mr. Punguzo,
Punguzo, nenda Sandaland utaenda kupata jezi OG. Usinunue jezi sehemu zozote zile ambapo unakuta jezi imerundikwa kwenye imechanganywa na nguo za watoto. Hapana. Nenda kanunue jezi sehemu ambazo nimekutajia, nenda GSM, nenda Jangwani, nenda Salamanda, nenda Sandaland, nenda Vunja Bei. Yani nenda sehemu ambazo utakuta kwamba umetajiwa kwamba jezi zinapatikanika. Yani utapata jezi OG. Usinunue jezi mtaani.
usinunue jezi mtaani. Juzi tulikuwa na semaji la CAF Ahmed Ali alizungumza masuala fulani ambayo wanaanza suni, wanaanza na hamasa zao za kuelekea katika mchezo wa tarehe 25 kati yao na ASEC Mimosas. Upande wenu, kuna upande wa hamasa hatujasikia chochote kitu hatujasikia kutoka kwa afisa habari Ally Kamwe au kutoka kwa baadhi ya mashabiki nguli kama nyinyi. Nini hapo kinafuata au kuna nini hapo katika ukimya huu wa katikati?
Ujue sisi ukimya wetu ndo uzuri wetu. Yaani sisi hatuna mbwembwe. Ujue klabu yako inapokuwa iko vizuri, yani haifanyi kutumia nguvu nyingi sana kumhamasisha shabiki wala kufanyaje. Yani unajua kabisa, yani ujue unapokuwa na kitu kizuri kinajiuza, ila kibaya kinafanyeje? Kwa hiyo na maana kile kibaya ndo maana kwamba kinafanyeje, kinatembezwa. Kibaya kinatembezwa, ila Yanga inajiuza kwa sababu inafahamika kabisa kwamba ile ni klabu bora Afrika, iko top 10, ipo top 5 sasa hivi, ya kwamba inawania tuzo bora ya timu bora ya Afrika. Kwa hiyo maana kwamba unapokuwa na timu kama hiyo, wewe unasifia vitu vyako vya Instagram. Kwa hiyo sasa lazima ujikongoje, na ndio maana msemaji wao amesema hivi, tukilemaa Kwamba Jumamosi tunaweza tukakosa mashabiki. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi sana, ila sisi hatutumii nguvu nyingi sana, sisi tunajipromote wenyewe. Yaani Yanga inajipromote yenyewe, hatutumii nguvu wala hatufanyi nini. Yaani sisi ndio Yanga ambao kwamba tunajitosheleza sisi wenyewe mashabiki.
Na mna hakika moto ule ule wa mlivyofunga Simba Sports Club 5. Sasa hivi mkisharudi tena uwanjani, kuna chochote mtakifanya? Mtawapa furaha zaidi ya ile mlowapa au mtawapa zaidi furaha mashabiki wenu?
Yaani Yanga fly inaendelea. Zile tano hajafungwa Simba tu peke yake. Zile tano wameanza kufungwa watu nyuma. Kwa sababu ukiangalia katika timu nne Yanga ambazo amecheza ameshinda goli 20, karuhusu goli 1 kwenye mashindano ya klabu bingwa na kwenye ligi kuu. Timu hizi nne kashinda goli 20, karuhusu goli 2, goli 2, karuhusu goli 2. Kwa hiyo ukiangalia na goli 18 ambazo zimekaa nje ya yale. Kwa hiyo ina maana kwamba zile goli 5 hazijaanzia pale kwa Simba, zimeanzia nyuma na zitaendelea kwenda mbele. Na wanaokuja mbele wajipange. Yanga ya sasa hivi ni ya moto.
Yanga sasa hivi ni ya moto, wanaokuja mbele wajipange. Kesho tarehe 19 siku ya Jumapili, nilisikia kuna jambo la Young Africa, kuna jambo la Friends of GSM maeneo fulani ya mjini. Wewe kwa upande wako kama shabiki kindakindaki nguli, ambapo inaonekana huwezi kukosa kwenye huko kwenye magrupu huko, kuna kitu gani kipya tutarajie kwa siku ya kesho?
Hiyo ni surprise. Hii mimi siwezi kuliongelea, hiyo ni surprise ambao kwamba uongozi umeandaa. Kwa hiyo nikisema niongelee nitakuwa nimevunja kanuni ya Yanga. Kwa hiyo sisi wenyewe mashabiki tunasubiria tuipate hiyo surprise itakao kuwepo hiyo siku ya kesho. Kwa hiyo tukisema tuongelee kwamba kesho kutakuwa, mimi mwenyewe sijui kitakachokuwepo, ni surprise ya walioiweka Yanga Afrika kwa kutufungulia sisi mashabiki.
Na unahisi hawana jambo dogo?
Hatuna jambo dogo, yani inafahamika kabisa, wewe mwenyewe ni shahidi. Yani Yanga inapoandaa kitu haina jambo dogo, yani ni jambo kubwa.
Ni jambo kubwa. Mzee wa mashuka.